Na peni yako ukaenda na mimi mwalimu hapa. Haleluya. Walikuwepo jana ngapi? Wachache. Wengi hawakuwepo jana, si ndio?
Amina.
Na wengine inawezekana ndio mara yao ya kwanza leo kunisikia. Sawa jamani? Mimi sio kama Simba Jike, mimi ni mwalimu jamani. Mimi nitakufundisha ujinga wote ufanye nini? Wewe ujinga ukutoke na kiu na njaa. Wewe andika tu hilo, kiu na nini? Kiu na nini? Njaa. Kiu na nini? Kiu na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Zipo kiu nyingi, zipo njaa nyingi, watu tunatabika nazo hapa duniani na tunahangaika nazo. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Hata hapa asubuhi ya leo tangu tumeamka tunahangaika na chai, na wengine wako huko nje wanahangaika kwa sababu ya njaa. Sina jamaa? Na mwingine anachelewa ibada kwa sababu anahisi akija kanisani bila kula hawezi kusurvive. Si ni kweli? Si ni kweli eh? Tunahangaika na nini jamani? Na njaa na kiu ya vitu mbalimbali kwenye maisha yetu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ziko kiu nyingi watu wanazo na wamekaa hapo wametulia nazo, wanahangaika nazo.
Amina.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mimi nitakufundisha kiu nyingine ambayo inawezekana imekufanya uwe hapo ulipo, imekufanya uende mahali ambapo Mungu hakutaka uwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu ananishangaa. Sasa kiu, sisi nipewe maji ninywe basi. Kuna maji nitakwambia ya kunywa asubuhi ya leo ili kiu yako ikatike.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Yako maji ya uzima asubuhi ya leo ambayo yatafanya kiu inayokuhangaisha, hiyo kiu ikatike na usimame kama Mungu anavyotamani.
Amina. Amen.
Sema amina. Sema amina. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 anasema heri wenye nini? Hebu nisomee hapo mtumishi. Sio nani anaweza kanisomea. Mathayo mstari wa 6 anasemaje?
Mathayo 5 mstari wa 6 anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Heri anatumia neno nini jamani? Kumbe ni ruksa kuwa na njaa na nini? Na kiu. Lakini kiu yako inategemeana una kiu ya nini? Una njaa ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wako mabinti wengi, wako wamama wengi, wako vijana wengi wana kiu na njaa ya dhambi. Haleluya. Wana kiu na njaa ya nini? Ya dhambi. Kila siku wamekaukiwa kufanya dhambi. Hawajawahi kukaukiwa kumtafuta Mungu, ila wamekaukiwa kutafuta dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Watu wamekaukiwa kutafuta mambo ya dunia, hawajawahi kukaukiwa kumtafuta Mungu. Kama laiti watu wangekaukiwa kama tunavyohangaika kutafuta ugali na wali na chai, mimi nakwambia hivi, hapa tusingekuwa hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusingekuwa hivi kwa sababu gani? Kila mtu angepambana kujua ile kiu ya neno la Mungu ndani yake ingemfanya amtafute Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia neno heri wenye kiu na njaa ya nini? Kiu na njaa ya nini? Ya haki. Je, wewe una kiu ya haki? Bwana Yesu asifiwe. Unayo kiu ya haki asubuhi ya leo? Au unayo kiu ya uovu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie una kiu ya nini asubuhi ya leo? Njaa yako hasa ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Watu wana kiu ya uzinzi, kiu, yani wamekaukiwa kweli. Ndio maana utaona mabinti kila siku wana mimba huko mtaani, wamebebeshwa na vitu watu wasioelewa. Watu wasio kupata mimba sio dhambi. Sina jamani? Ati amekunywa maji ambapo hakutakiwa kuyanywa.
Ndio.
Amejikuta anafanya vitu ambavyo hakupaswa kuvifanya.
Ndio.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kiu na njaa ya dhambi imefanya mtu mmoja asifikie hatima ambayo Mungu alikusudia kwenye maisha yake.
Ndio.
Kiu na njaa ya dhambi imekufanya uwe hapo ulipo. Kuna mahali Mungu alitamani uwe.
Ndio.
Ila kwa sababu ya dhambi, kiu ile ya dhambi imekufikisha mahali ambapo Mungu hakutaka uwe.
Ndio.
Haleluya kanisa. Ninatamani mtu mmoja asubuhi ya leo apate heri ya kutamani kiu ya kumtafuta Mungu.
Ndio.
Wako wapi watu ambao wanatamani kumtafuta Mungu asubuhi ya leo?
Ndio.
Ambao hawatamani kuangalia TikTok, ambao hawatamani kwenda kwenye viwanja vya disco, ambao hawatamani kufanya mambo ya ajabu ajabu, wanaotamani kumtafuta Mungu.
Ndio.
Hao watu wako asubuhi ya leo.
Amina.
Watu wengi tukija hapa tunatamani kufanyiwa maombi. Uongo? Tukija hapa tunatamani nini?
Maombi.
Maombi. Na Pastor Winnie anachoka kweli na maombi. Na namuona Pastor Winnie ana kipawa kweli cha maombi. Kanisa. Saa 6 za usiku mama huku nimekabwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ila ukikabwa na mapepo unafanya nini?
Unashirikisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimeota na ndoto.
Mshirikishe mama. Leo nimeota nafanya na uzinzi, ndio niko naenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu tunayo bidii ya kutafuta maombi, hatuna bidii ya kumtafuta nani?
Mungu.
Watu wana kiu ya mafanikio, hawana kiu na Mungu.
Ndio.
Kiu yao ni mafanikio tu.
Ndio.
Aliambiwa atafanikiwa, ndio kiu yake. Nataka nikwambie hivi, unaweza ukaombewa na usifanikiwe kwa sababu hawatujaona ile nia. Bwana anasema anaangalia nia ya ndani.
Ndio.
Nia yako ni nini?
Ndio.
Nia yako ni nini?
Amen.
Wewe kile kitu unakitamani unataka upate nini?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haleluya kanisa.
Amen.
Vile vitu vimetufanya tushindwe kufika mahali Mungu alikokusudia.
Ndio.
Si unanielewa?
Amen.
Mwambie jirani yako kiu yako ni nini asubuhi ya leo?
Kiu yako ni nini asubuhi?
Mwambie unatamani kupata mume mwenye hela ndio kiu yako. Unatamani kupata mume handsome ndio kiu yako.
Ndio.
Unatamani kupata mume sio kibamia ndio kiu yako. Unatamani kupata mume ambaye atakutunza ndio kiu yako. Inawezekana ndio kiu yako na njaa yako.
Ndio.
Lakini natamani mtu mmoja atamani kumuona Bwana asubuhi ya leo. Atamani kuona Mungu anasema nini kwenye maisha yako.
Kiu.
Si unanielewa? Unanielewa mtu wa Mungu? Nataka nikwambie hivi, vile una kiu ya kumtafuta Mungu ndio mafanikio utayapata kwenye maisha yako. Yaani vile una kiu na shauku ya kumtafuta Mungu kwenye maisha yako, lazima maisha yako yafanikiwe. Tufanikiwi kwa sababu gani? Mungu akiangalia shauku yako anaona shauku yako wala sio ya kimungu. Shauku yako ni ya mambo yako mwenyewe.
Ndio.
Shauku yako ni ya jambo lako Sasa ndio unasema Bwana, mimi ujue Mungu ukinipa tu mume mimi nitaacha umalaya.
mwenyewe.
Lakini Mungu akikuangalia anaangalia wewe ni kahaba mmoja tu fulani. Anasema huyu hata nikimpa mume wala hapa anajitesa bu.
Ndio.
Kuna watu wanaume ndani na bado wanachepuka humu ndani. Na humu humu wapo. Na hata wengine nikiwaangalia usoni naona ni wachepukaji. Hawajawahi kutulia na mume mmoja. Wapo wana kiu ya uzinzi haijawahi kutokea. Lakini hawajawahi kuwa na kiu ya kumtafuta nani? Mungu. Asubuhi ya leo lazima ugeuze kiu yako igeukie madhabahu ya Bwana. Ugeuze. Haleluya kanisa. Kiu yako na njaa yako ifanye nini? Igeuke. Badala ya kukimbilia dhambi ukimbilie madhabahu ya Bwana. Badala ya kukimbilia uovu ukimbilie madhabahu ya Bwana. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Anasema heri. Nani jamani? Heri. Ni heri. Yaani heri maana yake, yaani heri wewe. Wenzako wanafanya ujinga, lakini heri yule ambaye anatamani, ana kiu na njaa ya nini? Ana kiu na njaa ya nini? Na njaa ya haki. Vijana wana kiu za kuangalia booster zinazotembea huko barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Wakiona booster huko nje wanachanganyikiwa na booster za pale Kitwiru, za pale wapi pale Ipogoro, za pale mjini. Zile booster zinawavuruga hawa vijana. Si ndio jamani?
Amina.
Ndio kitu kinachomvuruga, lakini hajawahi kuvurugwa na neno la Mungu. Hivi kuna mtu anavurugwa na neno la Mungu? Kuna mtu yumo kweli? Akisikia neno la Mungu anachanganyikiwa. Lakini akiona booster kiu kimembana na njaa imembana, anatamani kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hivyo vitu havitakushibisha.
Ndio.
Hivyo vitu havitakata kiu yako.
Ndio.
Hivyo vitu havitamaliza njaa yako. Neno la Mungu linaweza likakata kiu ya dhambi kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Neno la Mungu linaweza likakata nini? Kiu na njaa ya nini? Lakini usipotamani neno la Mungu, nataka nikwambie hiyo njaa haitawahi kukatika. Hicho kiu hakitawahi kuisha. Utakunywa leo maji na kesho utatamani kunywa tena. Haleluya kanisa.
Amina.
Unazini leo unasema sirudi tena kuanzia leo. Kesho tena vitu vimekuwa havieleweki mwilini. Unasema ngoja niende nirudie mara ya mwisho. Mara ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa. Yuko mwanamke mmoja Msamaria kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 pale. Yesu anamwambia nini yule mwanamke Msamaria? Anamwambia mwanamke Msamaria, heri ungalijua mtu akuombaye maji ya kunywa, ungalimuomba akupe maji ya uzima. Usione kiu tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua yule mwanamke alikuwa na kiu ya uzinzi sio ya kawaida. Akamwambia, laiti mwanamke ungalijua wewe mwanamke Msamaria. Na inawezekana alijua kabisa kwamba Yesu anataka kumtongoza. Kwa sababu Yesu alikuwa ni handsome. Yesu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Handsome, si ndio jamani? Kuna handsome akitokea, binti yoyote akitongozwa hakatai. Anazuga duga tu, lakini uko serious, lakini na mimi kweli. Uko serious, lakini kumbe ameshamuelewa. Si ndio jamani? Kwa hiyo inawezekana alipomwona Yesu anaomba maji, alijua anaomba sio maji gani. Yako maji ya aina nyingi. Mwambie jirani yako, yako maji mengi jamani. Yako maji ya aina nini? Yako maji tunachota pale mto Ruaha, lakini yako maji tunayachota kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Akajua anaomba maji mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mahali pengine mtumishi wa Mungu anaambiwa chimba kisima chako mwenyewe unywe maji yako mwenyewe. Unywe maji yako mwenyewe, acha kubabaika na maji ya watu wengine.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nagundua kumbe yako maji mengi. Si ndio? Na ya aina tofauti tofauti. Sasa huyu mwanamke wa Msamaria, Yesu anamwambia mwanamke, laiti ungalijua. Hebu nifungulie hiyo Mathayo nini? Yohana sura ya 4 tafadhali.